Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Simulizi ambayo inaangazia uhalisia wa maisha ya mtoto wa kike, changamoto ambazo nakutana nazo hususan kwenye huu ulimwengu wa kisasa, lakini pia inaangazia nafasi ya jamii kwa ujumla, namna ilivyo na mchango mkubwa kwenye maisha ya mwanamke, iwe kwa kumnufaisha au kumdidimiza chini. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Nikukumbushe tu, Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Kushikashika pesa ukawa mwanzo mwingine pia mimi kutoroka nyumbani usiku na kwenda kwenye kumbi za starehe, ambapo nilikutana na wanaume wengine, hasa mbunge wa lile jimbo letu. Mzee yule nilikutana naye wakati anazindua baa yake ambayo ilikuwa ni kubwa sana pale Mafinga. Nilifika kwenye ile sherehe baada ya kutoroka nyumbani ikiwa ni kama sehemu ya burudani kwangu, nikiwa na rafiki yangu Yasinta. Tulipata usumbufu kutoka kwa wanaume wengi sana, hasa ambao walikuwa wameuza mbao zao, huku akitupa ahadi za maisha mazuri, lakini kati yao kwa mimi hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amenivutia. Na kwa vile wakati ule nilikuwa nimeanza kunywa pombe, basi tulikaa mahali tukiwa tunakunywa taratibu, huku tunaangalia namna mheshimiwa alivyokuwa na pilikapilika za kuwapokea wageni, na baadaye akiwa anahitaji kuondoka, aliniona. Ni kama alishtuka na kuganda hivi akiwa ananikagua kutoka juu mpaka chini. Kisha akawa anaongea chini chini na mwanaume ambaye bila shaka alikuwa ni mlinzi wake. Kisha yeye akawa ametoka nje na yule mlinzi wake akatufuata. Nilikuja kuitwa pale na kuambiwa kwamba mheshimiwa alikuwa ananihitaji nje na maongezi nyeti sana na mimi. Nilijua tu alichokuwa anakitaka, lakini nilikuwa na jeuri gani ya kumgomea mheshimiwa mbunge ikiwa tu akina Frank walikuwa wananivua nguo tena bure kabisa. Nilijipanga nikijua ile ni nafasi yangu adimu kabisa kuhakikisha kwamba ninamuweka mheshimiwa kwenye mkono wangu. Baada ya kuniona lile eneo, alifungua mlango wa gari yake ya bei ghali, huku akichungulia kila pande kama ataona mtu yeyote yule, lakini aliona mazingira ni safi kwake, hivyo nami nikaingia mule. Hakuongea lolote zaidi ya kuanza kunishikashika kila sehemu aliyokuwa anajisikia yeye, na nilivyokuwa dhaifu wa kupenda ngono, nikajikuta nampa ushirikiano mheshimiwa mbunge. Licha ya kwamba ilikuwa ni kwenye gari, ila nilijitahidi sana kuweza kukitumia kiuno changu kadri ya uwezo wangu ili niweze kumkaa kichwani mwake mzee yule, kwani nilihitaji ule uwe mwanzo wetu bora sana kukutana mara kwa mara, nikiamini kwamba kuwa na mtu kama yule kwenye mkono wangu ilikuwa ni bahati ambayo sikutakiwa kabisa kuipoteza. Siku ile nakumbuka mheshimiwa aliniachia pesa nyingi sana, huku tukibadilishana namba za simu na kuniahidi mambo mazuri endapo tu ningeendelea kumburudisha kama ambavyo nilikuwa nimefanya siku ile. Mheshimiwa mbunge hakuwa chaguo la aina ya wanaume ambao mimi nilikuwa na wahitaji, ila sikuwa na namna zaidi ya kuwa naye, kwani alikuwa ni wa muhimu sana kwangu. Alikuwa ni mwanaume ambaye hakuyajua mapenzi vizuri. Hakuwa mwanaume ambaye angenifanya niweweseke nikiwa naye kitandani, hivyo kwake nilizifuata pesa pekee. Na huo ndio wakati ambao nilikuwa kidato cha 4, huku tukiwa tunakaribia kuingia kwenye mitihani ya mwisho, kichwani nikiwa na kiburi kwamba ninaye mkuu wa shule, tena nimemuongeza mbunge, mbona ningefaulu kiwepesi tu. Hivyo ndivyo kichwa changu kibovu kilivyokuwa kinajishauri chenyewe. Mdogo wangu Donald alinifuatilia sana mpaka akafikia hatua akachoka, akaamua tu afanye yake. Lakini nahisi angalau yeye hakuwa kwenye hali mbaya sana, ila wazazi wangu kila muda, hususan mama yangu, alikuwa analia. Hakujua nimepatwa na nini, hata maendeleo yake yalizidi kuwa mabaya sana. Muda mwingi akiwa anaandamwa na mawazo na sonona isiyoisha, hasa baada ya kugundua kwamba nimeanza kwenda mpaka kwenye kumbi za starehe. Tena sio hilo tu, nilianza mpaka kutumia bangi huku nikijiunga kwenye yale makundi ya wale wanawake ambao walikuwa wameshindikana kabisa, kwa msaada mkubwa wa rafiki yangu Yasinta ambaye ndiye alikuwa sababu kubwa sana mimi kuingia huko. Nakumbuka kuna siku baba yangu aliwahi kunipiga sana baada ya kupata hasira juu ya yale ambayo nilikuwa nayafanya.
Huenda alihisi alikuwa ananitibu, lakini ndiyo siku ambayo mimi nilitoroka nyumbani kwa siku 3, huku akiwa anahangaika sana kunitafuta. Na niliporudi niliwatishia kwamba kama angerudia kunipiga tena, basi asingekuja kuniona tena kwenye maisha yake kama sio kukuta nimejiua mwenyewe. Baba yangu alikuwa akinipenda sana. Alijishusha na kuniomba msamaha huku akiwa anayatoa machozi. Na ile ndiyo siku ambayo nilimuona baba yangu akiwa anayatoa machozi kwenye uso wake. Nadhani yale machozi yametumika kama laana kubwa sana kwenye maisha yangu, huku nikikumbuka ile kauli yake baada ya kuyatoa machozi yake akisema kwamba, Zuena, angalia sana mwanangu, hicho unachokifanya utakuja kukijutia, na wakati unajuta hakuna ambacho utaweza kukirekebisha, na huenda utatamani sana kutuomba wazazi wako msamaha, ila utakuwa umechelewa. Nakuomba sana mwanangu, ubadilike, unatumiza sana wazazi wako. Ile ni kauli ambayo huwa inaniumiza mpaka kesho. Hata nikifumba macho, ile kauli inajirudia sana kwenye njozi zangu. Leo hii natamani sana niwaone wazazi wangu japo mara moja, ili niweze kuomba msamaha kwa yale ambayo niliyafanya. Niwaombe msamaha kwa yale ambayo niliwasababishia mpaka kupoteza maisha yao. Natamani sana niwaombe msamaha kwa muda ambao walipoteza kunisomesha kisha nikaishia kuwadhalilisha, ila kwa bahati mbaya sana haiwezekani tena, kwani kauli ya baba imetimia kwamba wakati ambao nahitaji kufanya hili nimeshachelewa sana. Najiona muuaji japo sijaua moja kwa moja. Nina hatia ya kuiua familia yangu kwa makusudi kabisa, kwani nilikuwa na uwezo wa kuzuia kila kitu. Nikapelekea hadi mdogo wangu kipenzi Donald, ambaye alinipenda sana, apoteze maisha kwa kudhalilishwa kama mtu asiye na nyumbani. Alikufa kwa aibu sana mdogo wangu. Naomba unisamehe Donald. Nina imani kwamba huko uliko unanisikia mdogo wangu. Najua ni ngumu sana, ila dada yako ni mwanadamu na nimekosea. Japo nimekosea wakati ambao siwezi kurudisha chochote, ila tambua tu na ukumbuka sana utani wako mdogo wangu. Nimekukumbuka na ninakupenda sana. Ile kauli ya mwisho baba yangu kuweza kuniasa juu ya yale ambayo nilikuwa nayafanya, nadhani ndio ilikuwa laana kubwa ya maisha yangu. Baada ya pale, kitu pekee ambacho kilikuwa kinafuata ilikuwa ni mtihani wa kumaliza kidato cha 4, ambao nilikuwa na kiburi kwa sababu mwalimu mkuu alikuwa upande wangu, na tangu mwanzo alikuwa ameniahidi kwamba ningefaulu kwa gharama yoyote ile. Lakini wakati huo huo pia mheshimiwa mbunge alikuwa upande wangu, hivyo sikuwahi kuwa na wasiwasi wowote ule juu ya jambo lolote lile, nikihisi dunia ipo upande wangu. Lakini mambo yalianza kubadilika taratibu. Yalibadilika kwa sababu nilijikuta mitihani naifanya nikiwa peke yangu bila msaada ambao nilikuwa nautegemea. Na wakati ule mkuu wa shule ni kama alikuwa anaanza kunikwepa. Baadaye nikaja kupata habari kwamba ameamua kutoka na mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa ni mgeni pale shuleni, na kwa muonekano tu wa yule binti alikuwa amenizidi kila kitu. Hivyo sikuwa na neno, maana shule yenyewe nilikuwa nimemaliza tayari na hata ilikuwa kwenye akili yangu kabisa. Mimi na mwalimu mkuu, ule ukawa mwisho wetu wa kuwa pamoja kwenye ile safari ya maisha, safari ambayo ilinifunza namna wanafunzi hasa wa kike walivyoanga wakubwa kutumika kama vyombo vya ngono, hasa wanapokuwa kwenye masomo yao. Mwanaume ambaye alikuwa ananipa kiburi na nilikuwa namtegemea kwa wakati ule alikuwa ni mbunge wa jimbo letu, ambaye alikuwa ananinunulia vitu vya bei ghali sana, kiasi kwamba nikajiona mimi ndiye malkia wa ule mtaa wetu. Ilikuwa ni kawaida kwangu kumaliza hata siku 3 nikiwa sijarudi nyumbani, na hakuna kitu ambacho wazazi wangu angeongea. Na kwa wakati ule mdogo wangu Donald alikuwa kidato cha pili anaingia kidato cha 3. Nilivurugwa na maisha, msikilizaji. Nilichanganyikiwa na dunia, nikasahau kwamba dunia huwa inamuonea huruma mtu anayestahili, na yule ambaye hastahili inasubiri wakati wake ufike iweze kumpa funzo kali ambalo nalipata kwa sasa. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu. Tafadhali tukutane sehemu ijayo. Endelea kuwa karibu na Simulizi Club inayopatikana kwa namba ya simu ya 0743217523, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mimi ni AgnesHosea.